Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na tunaangalia kaifiyatu salam, namna gani ya kutoa salam, salamu inatolewaje. Tunaangalia kauli yake Sheikh Muhammad ibn Wahhab aliposema, wa kaifiyatu salamu an yaqul, na namna ya kutoa salamu anatakiwa aseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwamba amani iwe juu yenu na rehma za Allah na baraka zake. Nayo li hadithi Imran bin Husayn, kwa sababu ya hadithi ya Imran bin Husayn radhiyallahu anhu qala, amesema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema assalamu alaikum, yani amani iwe juu yenu. Faradda alaihi, mtume akamjibu juu yake yule mtu. Fajalasa, yule mtu akakaa. Faqala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, 20 ashar, hapana, akasema ashara, akasema ashara, sio 20, akasema ashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema 10, yani thawabu 10. Thumma jaa akhar, kisha akaja mwingine, faqala, akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi, amani iwe juu yenu na rehma za Allah. Faradda alaihi, akamrejeshia akamjibu juu yake assalamu salam. Fajalasa, akakaa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam 20, 20 huyu kapata, maana yake atoa salamu alaikum wa rahmatullahi, kwa hiyo kapata thawabu 20. Thumma jaa akhar, kisha akaja mwingine, faqala, akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani iwe juu yenu na rehma za Allah na baraka zake. Thumma zad faradda alaihi, akamjibu juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu salamu. Fajalasa, akakaa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam 30, huyu kapata sababu 30. Kwa hiyo hii ndio sigha ya salamu imepatikana hapa, na ndani yake ina malipo kama hayo. Ukitoa mara tatu, ina maana una thawabu 30 unakuwa unapata wewe pale. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 5195 biisnadin hasan, kwa isnadin hasan. Wa fil Muwatta, na katika kitabu cha Muwatta cha Imam Malik juzu ya pili ukurasa 959, an Malik, kutoka Maliki, an Wahabi ibn Kisan, kutoka Wahabi ibn Kisan, an Muhammad ibn Amri ibn Ata, kutoka Muhammad ibn Amri ibn Ata, annahu qala, haika yake amesema, kuntu jalisan inda Abdullah ibn Abbas, nilikuwa mimi nimekaa kwa Abdullah ibn Abbas. Fadakhala alayhi rajulun min ahli al-Yaman, akaingia kwake yeye pale mtu mmoja katika watu wa Yemen. Faqal, akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma zada, kisha akazidisha maneno mengine, kisha akazidisha maneno mengine baada ya kusema vile shay'an, akazidisha kitu maa dhalika, pamoja na hayo, aidhan vile vile. Qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, wa huwa yawmaidhin, na yeye wakati huo Ibn Abbas alikuwa kad dhahaba basaruhu, macho yake alikuwa ashaondoka, alikuwa akashapofuka haoni. Akasema man hadha, nani huyo aliotoa salamu hii? Qalu, akasema hadha yamaniyu alladhi yaghshaka, huyu ni mtu kutoka Yemen ambaye yaghshaka, anakufanya wewe usimuone hapo, maana kama amekufunika manake. Faarafuhu, basi wakamjulisha iyahu yeye mpaka akamjua. Faqala, akasema, faqala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, inna salamu intaha ila wal baraka, haika salamu inaishia pale kwenye baraka tu, yani kwanza barakatu ishamalizika. Haya maneno mengine yote tuliyotia haijuzu kuingiza. Salamu inaishia kwenye baraka basi. Kwa hiyo salamu ilivyo kisheria inatakiwa itolewe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hivi ndivyo ilivyo kisheria. Kuzidisha salamu kama wanavyosema wengine assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, haya maneno yao wenyewe wala hayaingii katika Uislamu, hayana nafasi kabisa, na haijuzu kufanya hivyo kwa sababu hii ni ibada. Kwa hiyo haijuzu kuingiza kitu chako ambacho hakikuja katika sheria nasi hakikuelezea, kwa sababu hii ni ibada. Watu mtu atakiwa aqifu haisu waqafa dalil, pale iliposimama dalili ndivyo anatakiwa usimame wewe pale pale.
Hutakiwi kuongeza kitu chako wewe tena mule mule ndani yake. Kwa hiyo hii ndio kaifia tu ya salamu, namna ya kutoa salamu imekuja namna hii. Lazima mtu atoe asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndio mwisho maana yake hapo. Lakini ukitoa asalamu alaikum ina maana ushatoa, utapata thawabu 10 tu, utaongezeka. Sijui wewe unachopenda zaidi kitu gani, upate thawabu nyingi zaidi au kidogo. Na hii salamu ukitoa wewe mwenye kujibu inakuwa ni wajibu. Ukitolewa salamu ni wajibu kwako wewe. Kwangu mimi ni sunna mtoaji, lakini wewe kwako ni wajibu. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.